Rais wa Marekani Joe Biden hana uwezekano wa kutangaza uamuzi wake kuhusu matumizi ya silaha zilizotengenezwa na nchi za Magharibi kwa ajili ya mashambulizi ndani ya ardhi ya Urusi baada ya mkutano na rais wa Ukraini Volodymyr Zelensky mnamo Septemba 26, gazeti la The Times liliripoti likinukuu vyanzo vyake. Kwa mujibu wa mwanadiplomasia wa NATO ambaye hakutajwa jina, uamuzi huu utafanywa kati ya Marekani na Uingereza, walakini shida kuu kwa nchi hizo za Magharibi katika hali hii ni kwamba hawajui ni wapi mistari miekundu ya Urusi iko. Mwanadiplomasia huyo pia alidai kuwa kiwango cha tishio kutoka kwa Urusi hakijawahi kuwa cha juu sana. Gazeti hilo lilibainisha kuwa uamuzi juu ya mgomo wa kina ndani ya eneo la Urusi hauwezekani kubadili hali ya mzozo kwa sababu Urusi imeondoa ndege zake na mifumo ya makombora kutoka kwa anuwai ya silaha zilizotengenezwa na Magharibi zilizotumiwa katika mzozo wa Ukraine. Kulingana na gazeti hilo, Ukraine ingenufaika zaidi kutokana na matumizi makubwa ya ndege zisizokuwa na rubani za masafa marefu na kuongezeka kwa uzalishaji wa ndani. Wakati huo huo, wataalamu wa kijeshi na wanadiplomasia waliohojiwa na The Times wote wana maoni kwamba Ukraine haina nafasi ya kusukuma nguvu ya Urusi katika mtazamo wa katikati ya muhula. Katika suala hili, chanzo kimoja kilisema kwamba mazungumzo yoyote yatakuwa magumu sana na yenye uchungu kwa Ukraine. Hata hivyo, bado rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anaendelea kuomba misaada katika mataifa ya Magharibi, akiomba aruhusiwe arushe makombora hayo ndani ya ardhi ya Urusi. Kadhalika, wanadiplomasia wa nchi za Magharibi wanafikiria ni nini ambacho Urusi itafanya ikiwa itairuhusu Ukraine kurusha makombora hayo ya masafa marefu. Hata hivyo, bado kuna mkanganyiko kuhusu namna ya Urusi itakavyochukua hatua, wengi wakidhani pengine ni vitisho tu vya rais wa Urusi Vladimir Putin, kwani ametoa vitisho vingi hapo katikati, vitisho ambavyo havikuwa na majibu yoyote. Alidai kwamba huenda kunaweza kukatokea matumizi ya silaha za nyuklia, lakini wakati huu bado haifahamiki ni ikiwa atazitumia ama la. Na huu ni ukweli kwamba mataifa ya Magharibi yanaanza kuogopa kinachoweza kutokea. Sio kwamba Marekani haina jeshi la kutosha la kupambana na Urusi, lakini linafikiria hasara ambayo inaweza ikayakuta mataifa mengine na ulimwengu kwa ujumla. Suala la nini Urusi itajibu ndicho ambacho kinaipa wakati mgumu Marekani na baadhi ya mataifa ambayo yanaendelea kuisaidia nchi ya Ukraine. Volodymyr Zelensky amemuomba mara kadhaa Rais Joe Biden kuruhusu Ukraine kurusha makombora ya masafa marefu ndani ya Urusi na silaha zilizotolewa na Marekani na kupata nafasi katika historia kwa kuimarisha nchi yake ya Ukraine kabla ya kuondoka madarakani. Akizungumza kabla ya safari muhimu wiki hii mjini Washington, ambapo atakutana na Biden na makamu wa rais wa Marekani mteule wa Rais Kamala Harris anayegombea katika uchaguzi wa mwaka huu 2024, atahutubia Umoja wa Mataifa. Zelensky amesema atawasilisha mpango wa ushindi wa kumaliza vita. Maono yake ya amani ya haki hayajawekwa wazi, lakini katika mkutano na vyombo vya habari na Observer huko Kiev, Zelensky alisema alihusisha kufanya mashambulizi makubwa na makombora ya magharibi ndani ya Urusi, kitu ambacho London na Washington zimekataa hadi sasa. Uingereza imedokeza kuwa iko tayari kuruhusu Ukraine kutumia makombora ya meli ya British Storm Shadow, lakini ikulu ya White House inasalia kuwa na mashaka. Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer alishindwa kutatua suala hilo alipofanya mazungumzo ya faragha wiki iliyopita na Biden mjini Washington. Mtazamaji, na una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii ikiwa bado hujafanya hivyo, ili uwe wa kwanza kupata taarifa hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote kupitia hapa hapa The World News.